Leo inawaendea watu wawili, ushaona, eh? Inaweza kuwa mwanamke, inaweza kuwa mwanamume. Kama umetoka kwenye mahusiano, hakuna mahali imeandikwa toka kwa uhusiano huu uende kwa uhusiano mwingine. Hakuna mahali kwenye maandiko kitu kama hicho, ushaona, eh? Kama umetoka kwa mahusiano, kaa chini, heal. Heal kabisa mpaka ujue kabisa hapa mimi niko tayari kukuwa na mahusiano na mtu mwingine. Maanake ukianza mahusiano na mtu mwingine kama bado haujapona ule uchungu ulionao, utakuwa yule mwanamke ambao ama mwanamume ambao utakuwa uko naye atakuwa analipa matatizo ambayo uliyapata kwa yule mwanamume ama mwanamke mwingine, ambao utakuwa unaharibu maisha ya mtu mwingine. Kwa hivyo tafadhali, kama we ni kaka, kama we ni dada, umeachwa, mwanzo kubali, achika. Halafu pili, bado umekubali kuachika, kubali kwamba unahitaji kupona. Usiende ukableed kwa mtu mwingine, ukampatia ugumu mtu mwingine maisha, pia naye akakaa chini akasema, jamani, mapenzi hata sio matamu tena. Penzi ni tamu, mapenzi yanapendeza, lakini sasa watu wachache huwa wanatumia watu wengine kama rebound, wanafanya mapenzi yanakuwa yanaonekana kama kitu kigumu ama kitu kibaya. Kama unajua wewe uko na tabia kwamba unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu direct kabla hujapona, tafadhali acha, maanake unaharibia wenzako maisha, unaharibia ndoa za watu. Na hiyo ndio Kumakuma yetu jioni ya leo.